Kesho dhidi ya Tabora.
Kesho dhidi ya Tabora. Sisi kwa Tabora hatuwezi kusema kwamba unajua, unamkuta mwingine anakwambia kesho Simba tutatoka kweli. Mwana Simba unamwambia we vipi bwana we? Yaani Simba kubwa ukasema kwa Tabora, Tabora ndo aseme waambiane tutatoka kwa Simba kweli? Kwa sababu mpaka kuongoza ligi sio mchezo, tuna kikosi kizuri. Maana ukisema wanapendelewa, ukiangalia kule Simba Queen tunaongoza, lakini ukikaa ukiangalia Simba hii kubwa kama kawaida kwenye kimataifa kule wenzetu hawamo, sisi bado tunaendelea na tumeingia. Mmemsikia CPA ya Amos Makalla nadhani clip mlikuwa nazo nyinyi na nani, akasema jamani, kwa Mkapa kuna watu ndo wanapawezea, wengine hawapawezi. Simba leo kafuzu kashinda na anaingia robo finali kwa kuongoza kundi. Hii ndo Simba. Lakini tofauti na mwingine hawezi. Kwa hiyo Simba ukitaja kuhusiana na soka la Simba basi unapata vitu vingi kabisa. Ndio maana tunasemaga sisi pale kwa Mkapa kunu kwa kukaja kuisanmiena kubuja ketari. Sie pale nyumbani wakija na nguo wanaondoka bila nguo.
MZARAMO, tukiwa Zanzibar mwaka jana nilikuoji ukanambia bwana, kombe la Federation lile, amini Federation sio kombe kabisa, ukasema yani klabu bingwa barani Afrika hilo kombe. Leo unajimwamba fai kwa mpo kwenye klabu wakati nyinyi mpo kwenye kombe lile ambalo lilikataa mwaka jana.
La shirikisho kwa sababu sio kombe, walisema sio kombe.
Wewe sasa ndio
Walioanza kusema ruza ni wao. Walioanza kusema ile ni ruza tu, hata mkichukua sisi tunasemaga. Kwa hiyo na wao walivyokuwa wanacheza kule, sisi tunacheza kule, tutaambia hilo kombe la kawaida tu, umeelewa? Lakini wao wanaumia, ndio maana walitupania tutoke. Umeona? Hao wakikwambia tunataka robo finali, robo finali, yani wanasema sisi robo finali wale kila siku mwaka robo mwaka robo. Ile mwaka robo sio mdomoni, wanaumia. Wao wenyewe wanaitaka mwaka robo, lakini sasa hivi wameishia mwaka kundi. Kwa hiyo tunasemaga ile robo ina maana imekuwa kama maisha ya ngedere. Ngedere sio kwamba hataki chai. Chai na utamu wake anaitaka kuipata ndo mtihani. Kijiko wapi, sukari wapi, birika, mwisho wa siku anaenda kula mahindi ya watu polini, lakini huko sukari apite hapo barazani anaenda kununua sukari. Wewe utakubali wewe utakalopiga anarudi. Yanga.
Amogope Christina akawachimba biti sana.
Christina bwana wewe, yeye anaungana na wenzake. Sisi tunasemaga kobwina umoto midevu yokwaka. Wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Sisi tutaenda kuwaonyesha burudani wana Tabora kesho, watafurahi na tutachukua masega, tutarudi nayo kuelekea Manyara, tukawape ndugu zetu wana Simba wenzetu wa Manyara.
Vibali vyao vimekamilika bwana.
Sisi vyovyote, Azam kwani alikuwa ana haja ya vibali? Alikuwa vibali anao Singida na nani? Alafu sisi Simba sasa hivi zile mechi ngumu ndo tunazitaka kuliko nyepesi. Kwa sababu sisi Simba ukiangalia ile ya mwaka jana na wajuzi na nini, ukicheza na timu kama ile unaona wachezaji wanakuwa ile slow, pasi za nyuma, lakini timu hii ikikutana na timu ngumu ndo wanaenda kukaza. Mfano mfupi, angalia mashindano ya shirikisho tuliocheza hayo mpaka tunafika robo finali, tumecheza mechi mbili ugenini ambayo kila mtu hadi wachambuzi walikuwa wanajua tunaenda kufa kwa Waarabu. Tumefunga, tukatoka pale tukaenda na kule Angola, tukawafunga wale, tukarudi pale ndo wachambuzi wakasema Simba hii haitabiriki.
MZARAMO, zinasikika bwana kwamba nyie bwana umeamua mtume binti wa Kitanzania akamharibu kijana wa Young Africans Aziz Ki, Hamisa Mobetto. Tia neno MZARAMO kwa sababu hatujasikia chochote ukizungumza. Juzi nimepitia kwenye Instagram yako nikute chochote hamna. Sasa MZARAMO vipi, haoni haya? Haoni? Mimi tunasikia hivyo. Mmeamua kabisa mkangamize kipaji.
Sio kukikandamiza kipaji. Kwanza tupinge hayo mambo, sio kwamba umempa mkataba. Yani ni marufuku mchezaji kukataa kumuhusisha na mapenzi. Lazima ajihusishe na mapenzi. Binadamu anasikia, ni lazima atake. Kampenda yule na yule mtoto mtamu kama sukari. Ala, we waoni watu kaanza Diamond kana nani nani wote. Yani yoyote we, kwani yule umtaki? We ukipewa umtaki na mkeo utamwacha. Unafanya mchezo, kila mtu atamtaka. Hamisa unafanya mchezo ni
Kwenye hilo Aziz kaupiga mwingi.
kafanikiwa, tumpongeze, kampata mtoto mzuri, mwache ale vyake, anakula vya kunona. Hakuna binadamu raha inayomzuru, raha haimzuru yule, mwache ale vinono. Sasa utasema hivi, kama angechukua wa ovyo ovyo tungewaambia we unakosea, we unakosea, lakini yule mtoto mzuri kila mtu anatamani awe nayo, we unatamani. We sasa hivi uambiwe bwana, kauna nyumba yako mpe uwe nayo, utakuwa sasa.
Kwa hilo bwana.